Wa anna Muhammadan rasulullah wa ikamu salati wa itau zakati wa sawmi ramadhana wa hajjul baiti man istataa ilayhi sabila. Hayo ndio Uislamu. Lakini kama haya pia hatuna, tumebakia tu mimi Muislamu, mimi Muislamu, mimi Muislamu, si Uislamu tena, ni Madina haya. Kwa hivyo ni vitabu vya haki uviweke katika roho, isipokuwa wewe ulitokea wakati wa Mtume Muhammad. Ulipotokea wakati huo Mtume Muhammad, kitabu chako ni hiki, wala huwezi sema kuna msemo mmoja mimi nitamfuata Nabii Allah Isa au nitamfuata Nabii Allah Luti au nitaacha sheria ya Muhammad sallama nifuate kitabu fulani cha Nabii Allah Yaqub. Huwezi, kwa sababu kitabu cha Muhammad sallama hiki kimeleta mambo yote yaliyoko kwa Nuhu, Dhulkifli, Daudi, Suleiman, vyote vikawekwa katika kitabu kimoja hiki. Kwa hivyo kitabu hiki kikifuata kwa maswali yako yote utayapata yako humu. Kwa hivyo yale utakayoyapata hapa ndio ya Nabii Allah manabii wengine waliotangulia. Kwa hivyo hakuna swali wewe utasema mimi namfuata yule, isipokuwa utapata Qur'ani imemtaja yule, wewe fuata Qur'ani vile inavyokuambia. Akasema kwamba wa kutubihi wa rusulihi, na mitume yote 125,000 24,000, mitume 124,000, hao ni binadamu, baba yao ni Adam. Hakuna jini hapo, hakuna mtume jini. Mkubwa wao alipewa Ibilisi wao, lakini binadamu sisi tulipewa manabii hao wote wakapewa vitabu na wengine wakatumilizwa wao wao kwa wao wao tu watumie wao, wasimwambie mtu yoyote. 124,000 wakapewa hivi vitabu ili sisi tuwafuate. Warusulihi, tuiamini mitume ile yote, akiwemo ndani yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika mitume yote wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa wewe utakuwa na itikadi kama hii ya kwamba wote ni manabii na walao watajitokeza hapa, ni lazima tuwaheshimu kwa vyovyote vile, tuwape heshima zao zote. Hatutasema kwamba tumpe tu heshima Mtume Muhammad peke yake, tutawapa heshima manabii wote. Wakisha kutokeza, kwa mfano wametokeza mahali kama hapa, basi na nafasi ya kutokeza watatokeza, maana iko nafasi hiyo ya kwamba manabii wote wanaweza kaletwa bondeni na mpaka Kelokelo, wote wanaweza kuletwa, nafasi hiyo Mwenyezi Mungu ako nayo, kama ilivyokuwa Mtume Muhammad alitoka Maka kuelekea Miraji, alipofika pale Baitul Muqaddas kwenye msikiti ule leo wanaofanya Jerusalem, alipofika tu pale msikitini wakamfunga punda wao na mnyama wao yule, Jibrili akamwambia tuingie hapa. Alipoingia akakuta watu wengi, mwisho mpaka mwisho msikiti ulikuwa mkubwa. Akamwambia Jibrili, akamwambia waswalishe wote hao. Akaingia akawaswalisha sunna hapo. Baada ya kuswalisha, Mtume salama akamuuliza mwalimu wake, hawa nimewaswalisha ni watu wa wapi? Jibrili akamwambia, hawa uliowaswalisha wote ni kila nabii aliyekuwa ametumilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliishi katika dunia hii. Baada ya kuondoka wao, hata Yesu Kristo siku hiyo alikuwepo pale. Hawa wote ni katika manabii waliokufa duniani na wakazikwa huko duniani na kila mtu mahali pake, lakini wote Mwenyezi Mungu kawarudia uhai, akawarudishia uhai wao, wakaja wakakaa duniani wakaswali na Mtume salama kama kawaida. Baadaye Mtume salama akapanda katika farasi wake akiwa na mwalimu wake wakaelekea mbinguni, kwamba Mwenyezi Mungu ana kila kitu vilioko akhera anavileta duniani tunaviona dhahiri. Walioko akhera ni baba na mama, nafasi anayo ya kumleta babako aje msalimiane nyumbani. Kwa sababu gani? Huko kama tunavyosema ni kwamba kule ndio kwetu, ambako kwetu kamili. Hapa ni kwetu kiasi tu cha siku mbili tatu. Kwa hivyo Waislamu, mimi langu ni kumhimiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia innal ladhina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun.
Mwenyezi Mungu atuambia, hakika wale ambao niliowazungumza sahihi, hakika wale ambao walisema amanu, walikuwa na zile nguzo sita za hakika. Hakusema aslamu, akasema wale walioamini wakasema Rabbuna Allah, Mola wetu hatuna mwingine, Mola ni mmoja tu, hana mshirika, hana wa kusaidiana, ni yeye peke yake. Thumma stakamu, kisha wakalingana sawa, kisha wakalingana sawa, wakakaa katika msimamo huo huo wa Allah peke yake, hawakwenda huku wala kule. Leo kaingia maasiani, akavama maasia, akaishi naye, akaacha kwanza dini yake. La, thumma stakamu, kisha wakadumu katika ibada hiyo, katika mwendo huo. Tatanazzalu alaihimul malaika, wale malaika watamteremkia, wale malaika watamteremkia. Siku gani? Siku ile ya kutoka roho. Fulani yule mgonjwa kweli kweli, sijui kama itapambauka, mgonjwa sana. Umeenda wewe, umeenda kule nyumbani, bado sije, hali yake ni mbaya, hebu kimbia kwa muone, kimbia uende ukamuone, hali yake ni mbaya. Watu hungia na kutoka, watu hungia na kutoka. Ukafikia ule wakati wa kwamba sasa ushaanza roho inatoka, huangalia huku, huangalia huku, kwamba sasa waambia mimi baba, watu wangu mimi sina kukaa tena, achaneni na mimi basi, mimi naenda zangu. Na akiangalia huku, waambia watu mimi naenda zangu, msijisumbue kunipa madawa hapa, msijisumbue hata kwenda hola, kwenda wapi, kwenda wapi, kwenda wapi, msijisumbue, mimi ndio safari hivi naenda zangu. Ndio akawa hana muhimu na nyinyi tena, ndio akawa hana muhimu na nyinyi, mkimleta huku igeuzia kule, hana muhimu na ninyi, kwa sababu washakuja wale malaika wakimwambia alla takhafu wala tahzanu. Wale malaika washamjia wakati ule kwamba nyinyi msiogope, ama wewe usiogope. Hapa unapoondoka kwenda, unakwenda mahali pazuri, usiwe na wasiwasi, unakwenda mahali pazuri. Wanapokwambia ni watu, wanaokwambia ni malaika gani? Katika tafsiri ya Ibn Kathir atuambia wanaokwambia ni hawa malaika wawili ulikuwa nao ndani ya dunia hii, Rakibu na Atidi. Hawa ulikuwa nao Rakibu na Atidi, hawa malaika Rakibu na malaika Atidi ulikuwa nao wakikuandikia, mmoja akikuandikia mazuri yako na mwingine kuandikia mabaya yako, lakini wewe ukadumu na mazuri mpaka malaika wote wawili hawa wakashuhudia kwamba mtu huyu ndani ya maisha yake yote alitenda mazuri. Mtu huyu kwamba tuliishi naye hapa duniani na alikuwa mtu mzuri, wao ndio mashahidi zako. Ndipo katika Mwenyezi Mungu akasema, akatuambia kwamba wao ni mukramuna, kwamba wao ni mukramuna, kwamba wao walitumwa ni wakarimu, yaalamuna ma tafaluna, wao wanayajua vizuri mnayoyafanya, mpaka mawazo yenu unayokaa kimya ukanyamaza kimya, walipewa nafasi ya kujua mawazo yako unafikiria nini, na mawazo pia huandikwa. Ndio kasema ya'lamuna ma tafaluna, mnayoyafanya hapa duniani wanayajua vizuri huyu Rakibu na Atidi huyu. Unafikiria nini? Wanaandika. Unafikiria mazuri? Wanaandika. Unafikiria mabaya? Wanaandika. Huyu mwenzake wa kushoto yeye anaandika mabaya. Unasema mazuri, unatamka mazuri, huyu mwenzako hapa anaandika mazuri. Kisha wao wanajua, kwa sababu huyu huangalia buku la huyu, na hapo chairman wakati wawili hao ni huyu mwenye kuandika mazuri, na yule ndiye mfuasi wake wa pili, deputy wake anaandika mabaya. Huyu mkubwa akiandika mazuri na yule mdogo akiandika mazuri, na huyu ana nafasi ya kuandika, ameandika sawa. Kwa hivyo wote wanashirikiana hawa wawili kukuandikia wewe na kushirikiana na wewe. Ukiingia chooni mko pamoja, ukiingiza majini mko pamoja, ukienda mahali popote mko pamoja. Ya'lamuna ma taf'aluna, hakika hao Mwenyezi Mungu wanajua kwamba hakika wanajua mnayoyafanya nyinyi.
Si mambo ya kubahatisha, hawabahatishi hawa. Wakisema alla takhafu, sisi tulikuwa na nyinyi, alla takhafu wala tahzanu, msiwe na huzuni. Yani wewe usiwe na huzuni kabisa, maana tulikaa na wewe hapa duniani, tunakujua mambo yako wewe. Wa abshiru bil janna, tena ifurahieni, maana wewe unaoenda kwa Mwenyezi Mungu, wale malaika wanakwambia hapo hapo, ifurahie pepo unakwenda kuipata. Wanakujibu hapo hapo. Bado hali yako ni mbaya sana. Hata wakati huo unapoambiwa na hawa kwamba waabshiru bil jannati allati kuntum tuadun, yani wanakwambia ifurahia hiyo pepo ambayo nyinyi mliahidiwa, mliahidiwa na Qur'ani, mliahidiwa na mtume wenu, basi leo ushaipata hiyo pepo, usiwe na wasiwasi kabisa. Jiandaa kama sasa hivi waenda peponi. Ndio kamuona huyu hata akiwa na watoto wake duniani, akiwa na watoto wake duniani wawili wagonjwa, mmoja yuko hospitali amelazwa, bibi yake si mzima na mjukuu wake pia si mzima. Basi atakapofikia wakati kama huo uyasahau yote hayo kwa sababu ya kuzungumza na hawa watu wake wawili aliokuwa nao ndani ya hii dunia. Kwa kuwafurahia kwamba sasa mimi na huku kushafunguliwa dirisha, anaona yale ambayo anaiendea, furaha tupu. Atakuja akikuangalia wewe, atakuja kwamba ashughulike tena na wewe, furaha hiyo ashaipata. Pengine na wengine wanapiga makelele, habari hana hiyo, aona anapiga makelele ya upuzi hawa, mimi nishapata kuliko kupata. Waabshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, wakisema nahnu awliyaukum, sisi ndio wale ambao tulikuwa na wewe duniani, sisi tunaozungumza na wewe ndio wale ambao tulikuwa na wewe duniani. Awliyaukum fil hayati dunya, katika maisha yote ulikuwa duniani, sisi tulikuwa na wewe, tunajua mambo yako yalikuwa mazuri, wewe usiwe na wasiwasi eh? Wa fil akhirah, na utakapokufa kumaliza roho yako hapa, utakapopelekwa kule akhera, pia tutakuwa na wewe. Angalia hawa watu wawili ambao wanasubiana na wewe, pia tutakuwa na wewe kaburini, pia tutakuwa na wewe uwanja wa mahshar kukulinda. Walipewa nafasi hiyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba huyu atakuwa na wewe, ya Rabbi, huyu tulikuwa naye kutoka duniani, mazuri yake ya Rabbi ni haya, tuna ushahidi sisi tulikuwa na yeye, na mpaka kaburini pia tulikuwa na yeye tukimlinda, na hapa katika uwanja huu wa mahshari pia tutakuomba ya Rabbal Alamin umsamehe mtu huyu, tulikuwa na yeye. Wakikuombea, je, kama wewe hukuwa nao uliishi nao vibaya, uliishi nao kinyume nyume, uliishi nao kinyume nyume, ungekuwaje? Naam. Akasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nahnu awliyaukum fil hayati dunya, watasema hawa watu wako wawili ambao ni Rakibu na Atidi, sisi tulikuwa na wewe pale duniani maisha yako yote, utembeapo, ungiapo, ulacho, uangaliacho, sisi tulikuwa na wewe, tunakujua vizuri wewe. Kwa nini wewe uache uingie pepo motoni? Kwa nini uache uingie motoni? Huwezi kuingia motoni. Kwa kila wakati wanakulinda mpaka katika maisha yako ya kwenda kukaa katika kabri, unalindwa kwa sababu kuna watu wa kaburini, Munkar na Nakiri, wao kazi yao kutia watu adhabu. Watakuwa wao wanakuombea Mwenyezi Mungu usiweze kuadhibiwa kwa ushahidi waliokuwa nao. Wa fil akhirah, wakikwambia hata huko pia unakoelekea akhira, haswa kwenye uwanja wa mahshari, uwanja ule wa watu wote, majini, binadamu, wanyama, wa ndege, insects wote, huko sisi tutakuwa na wewe tukikulinda, ili Mwenyezi Mungu asiweze kukuadhibu. Muislamu ni wajibu kwa kila Muislamu aogope na asiogope viumbe hawa, kwa sababu hawa ni viumbe kama sisi. Tusiogope viumbe hawa, hawa ni viumbe kama sisi, hawana uwezo wowote, lakini pepo ya Mwenyezi Mungu haiingiliwi bila ya sababu. Pepo ya Mwenyezi Mungu haiingiliwi kama huna sababu za kuingia peponi.
Mpaka uwe na sababu ambazo za kukuvonea wewe, uwe na asbabi tofauti tofauti za kuweza kukuvonea. Ukija sawasawa katika dini, ukifikiri unafikiri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Unapozungumza uzungumze kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Unapopanda kwenye mzinga, basi panda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ukishuka shuka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ukichimbua kisima, chimbua kisima kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ukiingia nyumbani kulala, basi ingia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu. Mwisho, unapolala katika kitanda wewe na rafiki yako, basi ukae pale ulale kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo yote utakuwa ni shahidi, watautoa ushahidi huu hao watu wako wawili waliokuwa nawe hapa duniani, kwa kwamba wewe ulikuwa umejiandaa kweli kweli, ulikuwa umejiandaa kweli kweli, na ulikuwa na hakika ya kwamba nchi ile ni nchi ya hakika ya watu kwenda kuishi maisha ya milele. Na madamu ulikuwa katika hali hiyo, inaaminika kwamba wewe ulikuwa una hakika kwamba nchi ile ni nchi ya kwenda kuishi wewe na viumbe vya Mwenyezi Mungu wote wataishi.